Hadi sasa mradi umetekelezwa kwa asilimia 70, ambapo kazi zilizofanyika ni pamoja na ujenzi wa majengo ya studio za radio, TV, jengo la walinzi, matundu ya vyoo, utengenezaji wa baadhi ya samani na uwekaji wa mifumo ya umeme na maji. Gharama za mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2024, gharama za mradi hadi kukamilika ni shilingi bilioni 1 na hadi hatua iliyofikia sasa kiasi cha shilingi milioni 700 kimetumika sawa na asilimia 70. Chanzo cha fedha hizi ni shilingi milioni 500 inatokana na matangazo ya biashara ya redio, shilingi milioni 200 ni mkopo na shilingi milioni 300 ni kutoka mapato binafsi ya wakurugenzi. Manufaa ya mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2024, kupitia vyombo vya habari vya Dodoma Media Group, jamii ya Dodoma itapata haki ya upatikanaji wa taarifa na elimu kwa umma juu ya masuala mbalimbali ikizingatiwa ujumbe wa tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ustawi wa taifa endelevu. Elimu itakayotolewa ni pamoja na elimu ya masuala ya uchaguzi ikiwemo elimu ya mpiga kura, ambapo kutakuwa na kipindi maalum cha kuelimisha umma kujiandaa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Pia itatolewa elimu juu ya lishe na kutakuwa na kipindi maalum kitakachozungumzia masuala ya lishe na elimu juu ya utunzaji wa mazingira na athari za uharibifu wa mazingira. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2024, mradi huu utakapokamilika utatoa ajira kwa wafanyakazi 36, kati yao wanaume ni 19 na wanawake 17, miongoni mwao watu wenye ulemavu wakiwa ni watatu. Hitimisho. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2024, tunatanguliza shukrani zetu za dhati kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ushirikiano mkubwa tunaopata kupitia taasisi mbalimbali za serikali na zisizo za serikali. Kwa heshima kubwa tunaomba utuwekee jiwe la msingi kwenye mradi huu wa ofisi za Dodoma Media Group. Mwenge wa Uhuru hoye!